Yangu mpya nimeitoa sasa hivi ya season 2 Shish Chill and
Opportunities are made for you.
kwa sababu nimepata
Biashara nzuri ni biashara ambayo unapokuwa unaamua kuifanya basi inafanyika na inaonesha ya kuwa inakuwa kwa sehemu ile ambayo unakuwa umeanzia. Hapo ndipo tunapoweza kuja kuita kuwa biashara unayoifanya ni biashara yenye manufaa na ni biashara pia ambayo ina mwendelezo, yani ni biashara iliyo hai. Ikumbuke kuwa siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna ndoa kati ya Shilole pamoja na mpenzi wake ambaye sasa hivi anaishi naye, na moja kati ya vitu ambavyo Shilole aliweza kuviintroduce katika hiyo sherehe ilikuwa ni kuhusiana na kuanzisha biashara yake mpya ya Shishi Pilipili, ambazo hizo pilipili zitakuwa zinauzwa hapa kwetu Tanzania, na kama Mungu angalimjalia kuweza kufikia level kubwa zaidi, basi tungelitegemea kuona kuwa inaweza pia ikauzwa nje ya mipaka ya Tanzania. Biashara ya Shilole kwa sasa hivi, Mungu si Athmani bwana, inazidi kufanya vizuri zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumuahidi katika ile sherehe wakati watu wanatoa zawadi zao, aliweza kumwambia kuwa angaliweza kumsaidia kuipromoti mpaka ikafikia level ya kuweza kujulikana. Na hiki ni kitu pekee ambacho Shilole aliweza kumwambia Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kumuuliza Shilole, kama unahitaji mimi nikusaidie, ni kitu gani ambacho unatamani nikusaidie? Shilole aliwaza vitu vingi sana, akasema kama ni gari anayo, kama ni nyumba anayo, kama ni biashara ndogo ndogo anazo, lakini akasema kama vile ambavyo umeweza kufanikiwa kupromoti product zako mpya za Diamond Karanga, ningalitamani pia na mimi unisaidie kuweza kupromoti biashara yangu ya Shishi Pilipili. Huo ndio ukawa ni msemi pekee ambao asema na HB, naweza nikakufahamisha kuwa ndicho ambacho Shilole aliweza kukiagiza. Na Shilole kwa sasa hivi ashukuriwe Mungu kwamba ameweza kufikia level kubwa ambayo dadangu naye naweza nikamuita the big boss, Baada ya kuona kuwa siri yake imeanza kusambaa na imeweza kupata pia wasambazaji kwa kiasi kikubwa na imeweza kuzagaa katika pande tofauti tofauti za Tanzania. Yeye anaweza kuambia pia katika exclusive interview ambayo ameifanya na Millard Ayo, aliweza kusema kuwa hii hapa pilipili itakuwa inafikia nchi nzima kutokana na jinsi ambavyo amepanga kuweza kuiuza. Na labda nikufahamishe tu ni kwa namna gani ambavyo Shilole atakuwa anaendesha hii biashara na ni kwa namna gani ambavyo inaweza kufikia hapo ulipo mkoani. Ameweza kusema kuwa pilipili yake itaweza kusambazwa kwa njia ya mawakala, yani wale watu ambao huwa wanajitolea kwa ajili ya uuzaji, na pia ni watu ambao wanaweza pia wakawa wanajipatia faida zao pia kwa njia hiyo ya uuzaji wa pilipili, yani ya uwakala ambao watakuwa wanautumia. Na mawakala mara nyingi, kama kwa watu ambao mara nyingi huwaga hawaifahamu, ni kwamba wewe na mimi ndio mawakala ambao utakuwa umeidhinishwa rasmi kwa ajili ya kufanya hiyo biashara na Shilole mwenyewe pamoja na kampani yake ambayo atakuwa nayo katika kufanya hilo jambo liweze kufanikiwa. Lakini pia Shilole ameweza kuweka sawa ya kuwa hii bidhaa yake itakuwa inawekwa kwenye supermarkets hapa Tanzania ambazo zitakuwa zimeingia ubia na yeye, na atakuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kurahisishia baadhi ya watu kuweza kujua ni location gani ambayo wanaweza kawa wanaitumia kwenda kupata hizi chili zake. Na kwa sasa hivi pia ameweza kusema moja kati ya vitu ambavyo unabidi uvifahamu ya kuwa ni uhakika kuwa hizi zitakuwa zinapatikana moja kwa moja kutokea pale ulipo, ni kwamba ameweza kutengeneza uzalishaji mkubwa kufikia mpaka kiasi cha tani 1, na kwa hiki ambacho ameweza kukiandaa, of course kinaweza kikanithibitishia kuwa popote pale ambapo itakuwepo zinaweza zikawa zinakufikia na mwisho wa siku unajipatia kile ambacho unakitamani kukipata. Na kitu kingine ambacho ameweza kukisema ni kuwa chili zinakuwa zinatengenezwa na yeye mwenyewe pamoja na wafanyakazi ambao amewaajiri, ambao ndio wanaotumika kabisa katika kuandaa kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kuwa products ya mwisho kabisa inapatikana na iko packed kwenye aina ya vikopo fulani ambavyo amevidesign pamoja na logo yake moja kwa moja ambayo inaonyesha kuwa hiki kitu ni official pia. Na huwa anaitengeneza kwa njia ya asili, ikiwemo kuchukua pilipili moja kwa moja kutoka kwenye mashamba mbalimbali hapa Tanzania. Na kati ya sehemu ambazo amesema Shilole kuwa anazitumia kwa ajili ya uzalishaji wa hizi pilipili ni katika mashamba yanayopatikana Kibaha hapa na Mlandizi pia. Lakini pia anategemea kuwa na shamba lake binafsi ambalo atakuwa analitumia kwa ajili ya uzalishaji pekee, ambao nadhani kama ikifikia hiyo hatua Shilole atakuwa ameingia level nyingine, moja kati ya level ambazo watu waise wanatamani sana kuzifikia, lakini imeshakuwa ni ngumu kuziendea. Na kitu kingine ambacho bila HAS BILLION inabidi ni kuinform ni kuwa kuna aina tatu za pilipili ambazo anazitengeneza Shilole. Pilipili ya kwanza inajulikana kama organic, ambayo ni pilipili kali kidogo, na pilipili ya pili inajulikana Jina kamili hajalitoa, lakini ni pilipili ambayo inatengenezwa kutokana na ukwaju pamoja na ubuyu. Hii ni pilipili ambayo huwa ina ukali wa wastani kidogo, na pilipili nyingine inajulikana kwa jina la mwendo kasi. Hii ndio pilipili kali sana. Amesema kuwa ni pilipili ambayo ana advertise kwa watu ambao wanakunywa kidogo kama pombe kali kali, kwa sababu hii ni pilipili ambayo ina ukali kiasi kwamba kwa mtu wa kawaida of course inakuwa inaumiza, lakini kwa watu ambao wameshazoea kutumia vinywaji vingine inakuwa ni nzuri zaidi. Na wale ambao wanapenda pilipili kali, mwendo kasi pilipili itakuwa ndo pilipili pekee ambayo inaweza ikawafaa zaidi. Hebu comment nasi kupitia hapa HBTV. Nini ambacho ungependa sana kumshauri Shilole ili mradi tu aweze kufikia ndoto zake kubwa ambazo ameziset, na ni kitu gani ambacho unahisi Shilole pia anaweza akakifanya akafikia Watanzania walio wengi? HB has Billion of course ni majina yangu, na nitaendelea kukaa nao kwa kusoma comment ambayo utakuwa umeiandika hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea HB, fanya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana na mimi. Opportunities are made for you. For you.
Product yangu mpya nimeitoa sasa hivi ya season 2 She's Chill, and kwa sababu nimepata mawakala wengi.